Robo fainali ya Ligi ya Mafia Cup imemalizika leo hii kwa kuwakutanisha Malulu FC dhidi ya Morning Club katika kiwanja cha Dawe Ndege. Mtanange huo ulikuwa wa kipekee na kupelekea kukijaza kiwanja hicho kutokana na kutafuta mshindi wa kuingia kwenye nusu fainali, na Morning Club waliweza kupata ushindi wa bao mbili. Bao la kwanza lilitiwa wavuni na Innocent Agostino dakika 20 na Muharram Hamisi dakika 40 aliongezea bao la pili, huku Malulu FC wameweza kupata bao moja lililofungwa na Ya Alawi dakika ya 37. Licha Morning Club kufunga mechi hiyo, ila walilazimika kutolewa kutokana na kuzidiwa bao moja na Malulu FC. Kocha wa Malulu FC Suleiman Mohamed amesema licha ya kutinga nusu fainali ya Ligi ya Mafia Cup, lakini bado waamuzi wa mchezo huo hawakuwa fair.
Hata waamuzi vile vile hawakuwa wazuri sana, hasa mwamuzi alikuwa mzuri, sababu ile goli tulofungwa la pili ilikuwa ni mwamuzi halisi, ile isingehesabiwa, ingekuwa ni foul. Sasa kipa kishakanyagwa kaanguka chini, alafu mpira ukaenda ukapiga post ukarudi, kishakuwa tayari offside, lakini yeye akaweza kuhesabiwa goli. Nadhani.
Huku mashabiki nao wamezungumzia mchezo jinsi ulivyoishi.
Washabiki wangu na wachezaji wangu wote kwa ujumla wamecheza kwa kupambana, hali na mali, wamezuia matokeo mpaka mpira umeisha salama salimini. Ila kwa timu pinzani, kama mimi ndo famu ya Mafia, hata ligi inakuja yote usishiriki, kwa sababu hawawezi mpira, wakiingia wanataka wao ushinde, wakishafungwa ngumu. Sasa mpira.
Na kwa upande wa timu pinzani ambao ni Morning Club hawakuweza kutoa ushirikiano wowote mara baada ya kutolewa kwenye ligi hiyo na kuanza fujo kiwanjani. Na hapo kesho majira ya saa 10 kamili za jioni watashikana shati Majengo FC na Nyota FC katika nusu fainali ya kwanza. Kutoka kiwanja cha Dawe Ndege kisiwani Mafia, ni Lady Sport wenu Hadija Waziri, ZBC TV.